Tuangazie takwimu za mchezo wa leo ili tuweze kusikia pia maoni ya wachambuzi, takwimu za jumla, lakini pia tutaangazia average positions kwa wachezaji zinatafsiri vipi mchezo wa leo. Tuanze kwa kuzungumza kidogo, Sistinho, kwako kuhusiana na kinachoonekana hapo.
Nafikiri takwimu zinaonyesha kwamba kwa upande wa Tanzania wamekuwa na umiliki mdogo wa mpira wakati Tunisia wana umiliki mkubwa wa mpira.
Ndio. Naam.
Umiliki wa mpira ukiwa asilimia 37 wakati timu nyingine na 67, unategemea takwimu zingine, huyo mwenye 67 awe ameongoza kama kufika mara nyingi, kujaribu mara nyingi, kupata on target nyingi na pengine hata kuwa na magoli mengi. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukitoa umiliki wa mpira, takwimu zingine zote hadi magoli wapo sawa, kwa maana kwamba shot on target wapo sawa, lakini saves, kipa kafikiwa mara ngapi, kaokoa mara ngapi, wapo sawa, lakini corners, kupata kona nyingi inakuonyesha ni kama umefika kwenye ile goal line, kwenye ile mstari wa mwisho wa mpinzani wako mara ngapi, ina maana wapo sawa, si ndivyo?
Ndio.
Mara nyingi ukiangalia ball possession ukakuta timu moja imedominate possession zaidi ya timu nyingine, unaamini kwamba hiyo timu ndo imeamua namna gani mchezo uwe, si ndivyo?
Naam.
Lakini kama vitu vingine vitafanana afu ball possession zikatofautiana hivyo, unapata picha kwamba yule ambaye amekuwa na ball possession ndogo ndo alicontrol match. How? Kwenye mpira mchezo wa leo Tanzania ndo timu ambayo ina ball possession ndogo, si ndivyo? Na ndo timu ambayo mara nyingi zaidi imezuia kwenye nusu yake, si ndivyo? Picha inayokuja hapo ya kwanza ni kwamba Tanzania ndo timu ambayo imecontrol mchezo kwa kudominate match bila mpira, yaani imeutawala mchezo kwa kutawala bila, kwa kutawala uzuiaji, kwa kutawala bila mpira, kwa maana kwamba imezuia vizuri, ikawa na matendo sawa na Tunisia ambao wamemiliki mpira mara nyingi, kwa sababu Tunisia kufika kwa Tanzania, Tanzania pia kafika mara hivyo hivyo kwa Tunisia.
Ndio.
Kwa hiyo picha hapo unayopata ni kwamba Tanzania ndio ime dominate na kucontrol mchezo wa leo out of possession.
Naam.
Possession wame control wao, lakini hawajafika zaidi kwa Tanzania.
Naam.
Yep. Hata ukiangalia pia niunganisha hata kwenye hiyo average possession.
Na average position inaonekana.
Average positions zinakuonyesha kwamba hapo kwa Tanzania utaona wachezaji wengi sana wame cross, wengi wame cross kwenye nusu ya Tunisia. Ni kwamba Tanzania walikuwa wanazuia vizuri kwa sababu average position mara nyingi inaonyesha moment ambazo mchezaji yuko na mpira. Kwa hiyo hapo moment nyingi utaona Tanzania wametanua sana uwanja. Ni zile moment ambazo walikuwa wanafanya counter attacks.
Naam.
Lakini kwa upande wa Tunisia utaona wamefika kwa Tanzania lakini sio kwa umbali mrefu kama Tanzania walivyofika. Ni wapo congested sana, ni kwa sababu walikuwa wanacheza eneo moja la uwanja, ni wakicheza kuanzia huku kwao, wakifika kwenye mid third wanamiliki sana mpira eneo hilo, hawafiki sana kwa Tanzania, ndio maana hata attempt zao zipo chache. Kwa hiyo objectively Tanzania imecontrol match hasa kiuzuiaji, ndio maana tunaona karibia kila kitu wamekuwa sawa.